Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwapeleka katika tafakari fupi sana ambayo haitatuchukua zaidi ya dakika 3 au 4, na ni katika kufahamu au kupata uzoefu wa nyimbo ambazo tumekuwa tukizitumia katika ibada zetu, na nyimbo ambazo tumekuwa tukizitumia baadhi yake zina historia ndefu sana. Na wimbo naoenda kuuongelea hapa ni wimbo ambao uliandikwa toka katika karne ya 18 mwaka 1763. Kuna mtu anaitwa Augustus Toplady. Huyu alikuwa ni Mwanglican ambaye alipata uzoefu mkubwa katika maisha yake na kaandika wimbo ambao tunaufahamu sana, wimbo namba 192 unaosema Mwamba Wenye Imara. Najua ya kwamba wote tunaufahamu wimbo huu, na katika hali moja au nyingine umeweza kutugusa katika maisha yetu ya kila siku. Lakini hebu tusikie ni nini kilichompelekea Augustus kuandika wimbo huu. Augustus anasema ya kwamba siku moja akitoka katika matembezi yake alikutana na dhoruba kubwa kali ambayo ilikuwa imeambatana pamoja na radi, na akiwa anatembea hajui ni wapi pa kujificha, ndipo alipoona sehemu fulani kulikuwa na mwamba. Katika akili ya kibinadamu alifikiria ya kwamba inawezekana nikienda katika mwamba ule hizi radi zitaweza kunikosa au dhoruba hii itaweza kunikosa. Toplady anasema ya kwamba alipokuwa pale aliweza kujifariji kwa sababu alijificha nyuma ya mwamba, kwamba radi zile zitakapokuwa zikipiga na dhoruba ile anaweza akapata faraja na kuokoka. Lakini anasema akiwa katika hali ya kutokujua ni nini kinaweza kumpata dakika chache zijazo, ndipo alipokumbuka ya kwamba lipo kimbilio katika maisha yetu. Yupo mwamba ambaye anaweza akasimama na kutuokoa katika dhoruba zinazotusonga katika maisha haya. Na ndipo alipopata nafasi ya kutafakari juu ya mwamba huyu ambaye ni Yesu Kristo. Na alipotoka katika dhoruba hile, alikaa chini na kuandika wimbo huu wa Mwamba Wenye Imara, kwako nitakimbilia. Ndugu washiriki wenzangu, ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja wetu ana uzoefu wake katika maisha. Kila mmoja wetu amepitia katika dhoruba tofauti, ikiwa ni ya kimaisha, ikiwa ni katika kila nyanja ambayo tumeigusa toka tulipokuja katika uso wa dunia hii. Lakini jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulitambua na kulielewa na kuliweka katika akili zetu na mioyo yetu ni kwamba tunaye mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Mwamba imara ambaye tukikimbilia kwake hakika tutapata ficho ambalo ni la uhakika, ficho ambalo litatupatia amani na pumziko la ukweli. Na hasa tunapoenda kuifunga historia ya ulimwengu huu, tunaposubiria Kristo arejee mara ya pili, lazima tutambue ya kwamba tutakutana na dhoruba, tutakutana na majaribu mengi ambayo yatatikisa imani yetu. Lakini tukimng'ang'ania Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yetu na kumfanya kuwa ndiye mwamba, Rock of Ages, ambaye amekuwepo toka miaka hiyo akiwaongoza wana wa Israel katika jangwa la Sinai, yule ambaye ameendelea kuwa ni mwamba hata katika maisha yetu ya kila siku, tunalo tumaini na uhakika kwamba tutakuwa katika mikono salama hadi Yesu arudipo. Tunapomalizia tafakari hii, ningeomba chorister wetu mfike hapa mbele. Tuimbe wimbo huu namba 192, tukitafakari kila neno ambalo liko katika wimbo huu na tukimchagua Yesu Kristo kama mwamba wetu ulio imara, na tukiweka tumaini letu kwake Yesu Kristo, tukijua ya kwamba japo dhoruba ni nyingi katika ulimwengu huu, japo maradhi ni mengi, tunaye mwamba wetu ambaye ni Yesu Kristo, Na ahadi yake ni kwamba atakuwa nasi hadi mwisho wa safari yetu. Ninaomba wote tusimame. Tunapoimba wimbo huu, tutafakari kila neno na tumsihi Kristo na tumuombe kuanzia sasa tumfanye kuwa ndiye mwamba wetu ulio imara.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi kwa dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Baba, katika jioni hii ya leo tumetafakari na kutambua kwamba wewe ndiye mwamba wetu na kimbilio letu. Tunakusihi kila mmoja aliyehudhuria hapa na wale wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa kuwa tumekubali kukufanya wewe kuwa mwamba wetu na kimbilio letu, tunakusihi usituache. Kuwa ngome yetu na kimbilio letu, uwe msaada wetu katika majaribu na mateso na dhoruba tunazopitia katika ulimwengu huu. Na Bwana, imani yetu ikajengeke katika nuru yako, na toka sasa hata milele ukaendelee kuwa ni mwamba wetu hadi tutakapokuona katika marejeo yako ya mara ya pili. Ni katika Kristo naomba na kushukuru, amen.